Bwana za mume wangu, mimi nachotaka ni kula. Sawa? Mimi nakwambia mimi nitakupiga, nitakuua mimi shenzi. Unatia mazuri ya kipumbavu mimi ndani ya nyumba. Mimi nitakuua shenzi pumbavu. Mimi pumbavu. Shenzi. Kuna na mume wangu hapo shenzi.
Naomba nisamehe.
Hakuna na mume wangu niseme mimi nakwambia nitakuua. Nataka kula mimi shenzi. Mwanamke una heshima wewe pumbavu.
Mungu, mimi sijakusudia, Mungu nisamehe. Mungu usiniache.
Kuna nini?
Mama, jamani wanawake. Mume wangu jamani.
Kuna nini? Kuna nini kwani?
Lazaro kamuua Lazaro.
Unasemaje?
Lazaro kamuua Lazaro. Jamani. Jamani wanawake tunaomba jamani.
Mama, samahani. Kuna msichana yote umekutana naye hapo njiani?
Ndiyo, nimekutana naye kule mbele kwenye kimlima kule.
Ah. Atanitambua sana huyu mshenzi.
Nyinyi watoto. Tulieni nyinyi watoto jamani.
Ili tukio kwa mila na desturi ya hiki kijiji, lazima huyu mtu aliyefanya tukio la namna hii afatwe mara moja.
Ni kweli kabisa, binti huyu lazima atafutwe, maana amefanya kitendo cha kikatili.
Naamini nitatekeleza.
Ndio.
Yaani fujo jamani, watoto wenyewe ni kama kuna tukio baya hapa.
Ndugu yangu, yani haya mang'ombe yani da. Ni safi kabisa, majani yanawini kabisa, mang'ombe yanakula yanashiba. Sio kule Bariadi kwenu. Yani bora hata kwetu Shinyanga kule.
Baba Bariadi ukame wa maji baba, mvua zenyewe chache, majani hakuna. Shida baba majani, lakini
sasa ndugu yangu mzee Joseph akasema kwamba tusafirishe mang'ombe yake tuyapeleke Mwanza. Mimi nimekataa kabisa.
Toho baba toho. Naliza mifuko kuibariati. Toho baba ninakaa hapa hapa mchini.
Aise, yani bora hapa hapa, yani kwa sababu maji ni mengi sana ndugu yangu.
Sana baba, so Bariadi kule kwetu Shinyanga.
Ah, Shinyanga shida tupo hapo, jua kali sana kule.
Jua maji ya kula.
Sasa unataka Matila kawiza.
Mwadila. Kawiza. Aha. Kuna binti yote umemwona amepita maeneo haya?
Tangu sasa tujaona binti yoyote, tupo hapa sana, yani muda mrefu sana.
Ona.
Basi sawa.
Unachitai mwili umefimba fimba. Ndio unataka kunigonga na ningemudetisha hapa.
Yani Yani pumbavu.
penge chimbika. Anataka kunigonga mimi.
Kina baba.
Akaonaga kabinti kamoja kazuri kazuri kakakaga kwenye chini ya mti.
Sasa sikiliza.
Sasa imekuaje sasa?
Twendeni Twende mkakaone
majasho yako hayo.
karibu inakuaje ndugu yangu? Mang'ombe vipi? Mbona yanakwenda sana kwenye mashamba ya watu?
Mang'ombe ngoja ni gazu.
Sugu. Twendeni mkakaone kabinti kamoja huko kamekaga kwenye limti.
Acha
kupani hapa, kuna jamaa kapita anatafuta kabinti au ndo kenyewe.
Inawezekana kule kapu.
Tuchake tukakaone wewe. Tuchake. Tuchake.
Tuchake.
Huku.
Twende ndugu yangu twende.
Tuchake.
Baba toko.
Soko kulu.
Yaani nakaonaga kamba kaga chini. Hata Mungu kwa macho yangu
kile jamani, naona kile.
Nakaonaga hapa kamekaga hapa, sasa kako wapi?
Ndugu yangu, tatizo lako wewe ni muongo sana.
Tumeshakuzoea.
Yaani umetudanganya sasa.
Nyanda. Haki ya Mungu nakaonaga hapa kakakaga hivi namna hii. Kakakaga hapa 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 hapa.
Sasa kako wapi sasa?
Hapa.
Sasa
Hii jamani, ukaona maruerue tu.
Yaani umeniudhi kabisa.
yani ndugu yangu wewe. Yani ndugu yangu, yani unachekesha kabisa. Sasa amekwenda wapi?
Haki ya Mungu kabisa nakakaonaga hapa.
Ah, we muongo ndugu yangu.
Yaani wewe
Umeanza mauongo yako sasa. Umeanza ule uongo wako. Sasa sikiliza nikwambie kitu. Na ushukuru Mungu lile jamaa cha kusikia ulikuwa mbali. Yani ungekusikia tu linge kugonga lile wewe shi.
Bulaza yani ninge kuona. Hiyo ni bulaza.
haki ya
Ikanenepa sana. Mwili nakaunganisha hivi.
Ah, mimi nataka twende tu.
Hivi.
Ndugu yangu tuwai
Nakaunganisha hivi.
Twende tu.
Kama mtu mmoja
mang'ombe atakula onekana barabarani.
Twende nyumbani, twende.
akakua. Akakuchinja bulaza.
Angalie ng'ombe huko.
Yake wewe.
Mjini wapi?
Mjini wapi? Mbona havai mavazi?
Wapi? Anatudanganya kijiji hiki tunaruhusiwa.
Sio uvivu, tatizo usikii.
Tunakujuaga tu. Sikini.
Unachoelekezwa husikii, unaambiwa beba maji mimi sibebi, twanga mpunga mimi sitwangi, ndio nini sasa?
Hata najua hapa ndio mtapata wenyewe.
Asili yake ukorofi tu huyo naye mumjuagi.
Sasa ndio unafanya nini?
Najua ndio uvivu si ndio nimebeba.
Basi ndo kabebe.
Aya, sawa.
Ndio basi.
Yaani matoto ya mwisho gani na matatizo haya. Muone. Hata nzinga kukunja alijui.
Niacheni.
Fanya haraka basi na wewe.
Na linakuzoeaga wewe mwenyewe.
Oho. Fanyeni mzaha.
Sasa nyewe mnaniambia uvivu, mnanifanyaga kazi za. Sasa nikifika nyumbani ndio mtanijua. Nijuaje vizuri.
We twende tu katwange mpunga basi hapa.
Nani anatwanga?
Unatwanga wewe?
Mimi natwanga mpunga.
Ndio.
Mtasigina wenyewe kutumia mawe.
Samahani mama.
Bila samani.
Mama, naomba unisaidie.
Nikusaidie nini?
Maji ya kunywa.
Maji ya kunywa. Mila na desturi ya kijiji chetu, haturuhusiwi kumpa mgeni aina yoyote ile maji au kupokea kitu chochote kile kwa mgeni. Hivyo siwezi kukupa maji. Mwanangu, chukua maji mwanangu. Mwanangu, naomba uondoke maeneo haya. Wanakijiji wakikukuta hapa mama, wanaweza kukufanyia kitu kibaya. Si peke yako, hata mimi. Onyo, usiombe tena kwa mtu aina yoyote kitu chochote kile ndani ya kijiji hichi. Naomba uondoke, na wakikukuta atakufanyia kitu kibaya. Mungu atakusaidia.
Sawa mama, asante.
Ah, mama nenda, usitukute hapa, hata mimi mwenyewe ukinikuta hapa. Sijui ameniona.
Obere! Obere! Uli nani? Uli nani?
Mume wangu, kwa kweli hichi kitendo alichofanya huyu mwanamke ni cha kinyama sana, inabidi mila nifuate.
Ni kweli kabisa, lazima mila na desturi zifuatwe kama taratibu ya kijiji chetu.
Kwa kweli amefanya jambo la kusikitisha sana, ni aibu kwa sisi wakina mama.
Kweli hatuwezi tukalikubali neno kama hilo.
Na sasa mwenyekiti.
Salama.
Salama. Karibu baba.
Asante. Mwenyekiti, kuna habari nyingine.
Habari gani tena?
Yule kijana aliondoka kumtafuta yule dada, hajarudi mpaka leo.
Ni kitu gani kilichompata huko?
Na wasiwasi, kwani kijiji kile na kijiji hiki hatuelewani kabisa.
Ili ni kweli, kutokana na uadui tulionao sisi na kijiji cha pili, makafika kule hawezi kurudi, na kuagiza wewe na wenzako nendeni mkamkamate ndugu wa yule dada azikwe akiwa yuko hai, kama mila na desturi ya kijiji chetu.
Ndiyo mwenyekiti.
Mume wangu, mbona umefika mbali sana?
Ni lazima mila na desturi zifuatwe.
Wai, kwani nini jamani? Kwa tatizo gani? Tatizo gani jamani? Niachieni jamani, kwani gani niachieni? Niachieni jamani, sijui kosa lolote kukamata mimi. Niachieni. Jamani, niachieni. Jamani, nifanye nini?
Da, Bob. Yule jamaa tulivyompa kile kipigo hawezi akapona. Lazima afe hapo hapo.
Ni kweli kabisa. Ni lazima tupate mila na desturi za hichi kijiji. Ni lazima tufanye hivyo. Kwani sisi ndo vijana wa hiki kijiji. Kwa sababu kila wana kijiji wenzetu wanapoenda kule wanafanyia unyama mkubwa sana kutokana na uhasama tulionao. Sawa. Kwa kama sisi wana kijiji wapo, lazima tufanye hivyo. Hatuwezi kukubali hata siku moja.
Sawa, hata kama kutoka kijiji chetu akipatikana mwingine aasi, lazima tumuue, tumfanyie kama vile vile.
Kweli kabisa.
Ni kweli.
Dadangu, naomba unyamaze. Najua tangu nilipokufikisha hapa asubuhi ulikuwa katika hali hiyo ya majonzi. Nimerudi saizi jioni, uko katika hali ile ile. Tafadhali naomba unieleze ni kitu gani ambacho. Nyamaza basi, futa machozi, futa machozi. Kitu gani kilikukuta?
Ni story ndefu sana kakaangu. Hata mimi sikutegemea kama utanikuta haya.
Mimi wewe mwanamke nishakwambia humu kwangu hapa kwangu utahama. Utahama tu. Mimi nasema wewe mwanamke wewe mshenzi. Mshenzi kabisa mshenzi. Nishakwambia hapa kwangu utahama. Mimi ndio baba mwenye mji. Nimefika, fungua mlango. Fungua. Wewe nishakwambia utahama tu hapa kwangu, lazima uhame, mshenzi kabisa. Wewe mwanamke wewe unaga akili, una. Wewe mwanamke fungua mlango. Wewe uelewi, fungua mlango, fungua.
Ingia basi ndani.
Ingia basi ndani. Wewe mimi niingie ndani. Pumbavu. Shenzi. Shenzi. Pumbavu. Shenzi. Ya kuwa mimi nataka kula chakula. Wewe mwanamke sasa mwambia mimi wewe uniheshimu pumbavu wewe. Mimi nasikia njaa, nataka kula chakula.
Hivyo ulivyoondoka uliniachia pesa ya kula?
Mimi habari za kuachia ya kula mimi sijui, nataka kula.
Mimi kwa kweli sijapika.
Mimi nishakwambia mwanamke, mimi nataka kula, wewe unielewi tu unakula.
Sijapika kwa sababu hujaniachia mimi hela ya kula.
Takula mimi pumbavu. Mimi sitaki ukorofi na mtu. Nataka kula tu nikalala. Usipoweka chakula hapa nitakupiga wewe mwanamke mshenzi.
Lakini mume wangu, maanake mimi nilishindwa nifanyaje, ndio maana mimi sijapika mpaka sasa hivi.
Usipoweka chakula hapa nitakupiga wewe mwanamke mshenzi.
Mimi mume wangu, kwa nini unanifanyia hivi? Lakini mume wangu, si nishakwambia, mbona unataka kunielewa?
Mimi siwezi kuelewa mpaka nile. Wewe unielewa, mimi nataka kula usi. Kabisa. Walilazimisha tu wazazi wako mimi kukuoa. Shenzi wewe.
Bana, nishakwambia mimi naweza kulala.
Unaangalia wewe mshenzi wewe. Hiyo nisamehe mume wangu pumbavu, nitakuwa mimi. Mungu.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Mungu, mimi sijakusudia, mume wangu, nisamehe. Mungu, usiniache.
Pole sana. Katika hali ya kawaida na kwa mwanadamu yeyote yule mwenye moyo wenye nyama, akikutwa na matatizo kama ulionayo, ni lazima atakuwa kama wewe. Lakini naomba usikate tamaa, nitakusaidia, sawa?
Nashukuru sana.
Haya, naomba usilie. Ningoja nikakutafutie namna gani ambavyo utakula.
Sawa.
Narudi sasa hivi, sawa? Usilie.
Mbea tu hamjajuaga.
Basi mimi nikifika namwambia mama.
Aisha.
Mama mapishi naona uko unachokoa. Jamani namalizia kupika. Karibuni.
Asante. Kuna moshi. Kumbe hujaosha hata vyombo.
Ndio namalizia kupika nioshe vyombo.
Aisha, twende mtoni.
Hapana, mimi mtoni safi.
Kwa nini?
Mimi nishaenda kudu sana kwa.
Najua kabisa vyote una mtu wa kukutekea maji.
Siku hizi nakwambia anazidi anang'aa tu akuchota maji huko anaamka saa 12 maji kaisha tu ndani.
Wacha wanenepe, si nyama zinawanenepesha.
Ashinda kung'aa tu.
Kaka anawinda paka wasichana wa kijiji cha pili.
Hayo majungu sasa Hadija.
Majungu wapi? Tunajua kila kitu.
Wiki mpya.
Hatujaja umbea, hatujaja, tumekuja kukuambia.
Na ikuhusu.
Mnajifanya waindaji, waindaji nini nyinyi mnawindaji watu?
Kwa Aisha tunaenda mtoni uende?
Mimi mtoni siendi, nyie nendeni. Tunaona kilicholeta hapa umbea. Kila siku tunakorofishana.
Kazi ya mdomo ni kuongea.
Nendeni kisimani.
Sasa Aisha unaenda mtoni au uende?
Mimi mtoni siendi.
Haya sawa.
Tulikuwa tunakutest tu kama utaenda, najua. Kijiji kizima kishazagaa bibi we, kwa heri.
Hey, lako hilo.
Nenda, nenda.
Tunaenda.
Umbea tu unawasumbua. Nini nini nini? Sasa hilo liamina hilo. Ah, niuzi kama nini? Tafikiri na yeye anampenda James, si asemi na wampati ngo. Ubaya wote huo. Sasa mimi sitokubali awe wifi yako.
Nataka kutoka mama yangu.
James! Mwanangu James, umesahau mila na desturi za kijiji hiki? James, mbona unahitaji kuhatarisha maisha yako mwanangu? Unamweka mtoto wa kike ndani. Kumbuka James mwanangu, wewe ndio nyota ya uzee wangu James. Na kuomba mara moja muondoe binti huyu. Tafadhali mwanangu James. Unataka kuhatarisha maisha yako? Unajua kabisa mila na desturi ya kijiji chetu ni marufuku kumweka binti ndani. Naomba mara moja umuondoe binti huyu ndani haraka iwezekanavyo James.
Najua unafahamu ni kiasi gani ambavyo huwa sipendi kukuumiza. Nadhani unanifahamu vizuri, nimekuwa mtiifu tangu utoto wangu. Sipendi kukuona ukiumia, ukikwazika, ukisononeka kwa sababu yangu mimi James. Nakupenda sana mama yangu. Mama, kiukweli ni kweli kabisa kwamba huyu binti yuko ndani. Lakini hata kama mama ni wewe ungefahamu matatizo alionayo, ungeshawishika kumsaidia mama. Lakini kwa kuwa sipendi kukuumiza, naomba nikubaliane na wewe, nitamuondoa. Nitamuondoa mama yangu.
Abe. Nzuri za nyumbani.
Nzuri, unaelekea?
Naenda kwa mzee Mandevu mara moja, nina shida.
Haya.
Haya.
Kaka. Kaka.
Vipi, kimeiva?
Wewe njoo.
Eh?
Kaka James, kijiji kizima kimeshatambua kwamba umeweka msichana humo ndani.
Naam.
Yaani kila unapopita ni James, James, James. Takiwa mtoe binti ndani.
Kumtoa sio tatizo. Lakini tatizo lililopo ni matatizo alionayo huyu binti. Hata kama ni wewe nikikusimulia utang'ang'ania kae humu ndani. Na kwa pia kwa Mungu wangu. Sasa pia nitafanyaje? Na nishamwahidi kwamba nitamsaidia. Nitafanya.
Sasa shauri yako. Unajua kabisa kwamba mila na desturi ya hichi kijiji haitaki kuweka msichana mgeni ndani. Oho. Mzee Juma kule juu alichofanyia, si unakumbuka?
Ni kweli nakumbuka.
Sasa kama wewe unang'ang'ania kumweka humo ndani, shauri yako. Matatizo yatakayokukuta sisi hatumo wanafamilia.
Eh?
Tumejitoa kabisa.
Hamuhusiki.
Ndio.
Muhusiki.
Hatuhusiki.
Haya, nashukuru kwa ushauri wako.
Shauri yako.
Binti anasakamwa sana. Kila mtu muondoe, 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 muondoe. Lakini kweli yasemwayo yapo, yanaweza akanikuta kunikuta ikaja kuwa bala.
Mila zitimizwe. Mila zitimizwe. Mila zitimizwe.
Galuna, mila kama hizi tutaendelea kuzivumilia mpaka lini?
Kwa kweli hizi ni mila ambazo haziwezi kuvumilika kabisa, kwa sababu ni mila za kinyama. Mtu unazikwa mzima bila hatia. Da, yani zinasikitisha sana. Hivi ni mateso gani anayopata kijana mwenzetu?
Na sisi tukiwa kama vijana wa leo, natakiwa tulipige vita swala kama hili hapa kijijini kwetu.
Ni kweli, na tufanye juhudi kabisa kupiga vita na tusiendelee kuzifuata mila kama hizi.
Najua ni kazi ngumu, lakini tutajaribu kufanya hivyo.
Mila zitimizwe. Zitimizwe. Mila zitimizwe. Mila zitimizwe.
James, mbona unaonekana huko katika hali ya kawaida? Kuna nini?
Niambie basi.
Sina amani kwa sababu yako.
Sababu yangu?
Najua nilikuahidi kukusaidia. Niliahidi kwamba nitairudisha furaha yako. Lakini nahisi kama kuna vitu vinavyonisukuma kuacha kutoa msaada tena, kwa sababu kijiji kizima kimeshatambua kwamba wewe unaishi humu ndani, na kwa utaratibu wa mila na desturi za kijiji chetu ni kosa. Haruhusiwi mwanaume yoyote yule au mwanamke yoyote yule kuishi na mwanamke kinyume na mila. Na isitoshe haujaingia katika utaratibu wa mila na desturi zetu. Wanawake wote ambao wako katika kijiji wamekeketwa. Sasa wewe hujakeketwa, kwa maana yake watu wakijua kwamba upo humu ndani na hujakeketwa, lazima utauawa. Lakini pia mimi mwenyewe nitauawa. Kwa hiyo naogopa.
Asa James, utanisaidiaje? Nakuomba kwa sababu ndio msaada wangu wa mwisho. Sina msaada mwingine zaidi yako.
Tunafikiria namna gani ya kukusaidia, lakini ndo hapo nakuwa katika hali ngumu, kwa sababu ukitazama watu ambao wangeweza kunisaidia katika hili, ndugu zangu, hawa hawaonyeshi ushirikiano. Wanaonyesha kwamba na wao hawataki na wewe uishi hapa. Sasa hapo ndo hapo inakuwa ngumu. Nashindwa kuelewa kwamba sasa mimi nitafanyaje.
Sawa. Lakini kwa kurudi nyuma mimi kule siwezi kutokana na matatizo yangu. Na nilikuwa nahitaji msaada mkubwa sana kwako. Lakini na wewe ndio hivyo tena. Sasa unafikiri mimi nitafanyaje?
Nitakusaidia. Ingawa itakuwa ngumu sana, lakini nitajaribu kupigana kadri ya uwezo wangu. Ikiwezekana labda naweza nikafanya utaratibu wa kukuhamisha kijiji kingine. Ingawa sasa namna ya kukuhamisha, maana yake nikikuhamisha mchana wakikuona tunaingia tena katika kifo vile vile. Usiku labda usiku mrefu, na hivyo tena kwa wizi kupita katika mapori. Lakini nitajaribu kwa sababu nishaahidi kukusaidia. Na kikubwa kitakachonisaidia kwamba mimi ni mwindaji. Mapori nimeyazoea. Nitajua tutapita wapi, tutatokea wapi.
Naomba unisaidie kwa hilo, kwa sababu sina la kufanya. Na ukiangalia katika kijiji hiki mimi ni mgeni. Kwa hiyo nakutegemea wewe kwa kiasi kikubwa sana. Nashukuru sana James. Nadhani sina cha kukulipa, ila Mungu ndo atakulipa.
Niliahidi kukusaidia. Nitapigana kadri ya uwezo wangu. Nitaendelea kutazama kama kuna uwezekano wa kukusaidia tena, ingawa hali ni ngumu. Sawa?
Sawa, nitashukuru sana.
Sawa.
Huwa mlango.
Kuna nini jamani?
Yuko wapi huyu binti?
Binti gani?
Unajifanya hujui? Angalia, wewe. Jua kila kitu kinachoendelea hapa. Kijana wako ameweka binti hapa, yuko wapi? Hayupo mkuu. Sasa sikiliza wewe mama. Tunamhitaji kijana pamoja na binti. Kesho asubuhi tuko hapa.
Jamani, mnatuonea. Wala hapa hawapo.
Kaa kimya. Anajifanya mwindaji mpaka anawinda mabinti wa kijiji cha pili, atatutambua.
Mama, Kaka James alikuwaga kweli?
De mwanangu. Aniage wapi mama akaondoka usiku wa manane, hata sijui. Ile vurugu lote la usiku kuliona.
Wangemkamata.
We mama, acha tu mwanangu kusema.
Yaani mimi walivyonipiga kofi la hapa, yaani bado panauma mpaka sasa.
Pole mwanangu. Na mimi asubuhi nimeamka nikasahau kuchemsha maji nikukande mtoto wangu. Pole mama. Pole mwanangu.
Na yaani magumu.
Magumu mwanangu, ndio maisha ya sasa tulionayo. Nipate hata hizo shilingi elfu ngapi? Nikununulie na wewe kangu.
Mama, kaka James.
Sio.
Marhaba baba.
Zako.
Nzuri mwanangu. Karibu mwanangu.
Asante.
Yes mwanangu.
Naam.
Hata siamini.
Kwa nini?
Usiku tumelala? Hata hatujalala.
Kwa nini?
Si unajua kijiji chetu vijana wa kijiji walikusanyika wanakutafuta.
Ni kweli mama, lakini mama mimi niseme kitu kimoja. Kwanza naomba kwamba radhi. Niliondoka usiku bila kukutaarifu kwa sababu nilijua nikikutaarifu hutonikubalia mama. Kwa nimemsafirisha mpaka kijiji cha pili.
Yaani mwanangu usiku hatujalala baba. Huyo Mungu wako mwanangu.
Sasa mama, kitu kingine ambacho mimi nataka nikwambie kwamba hawatanifanya chochote kile kwa sababu wakiniuliza tu kuhusu yule binti nitauliza ni nani mwenye ushahidi?
Kweli mwanangu?
Kwa sababu kama ni uvumi tu, lakini kuna mtu ambaye alimuona mama.
Hapana.
Sasa
nashukuru sana mwanangu kwa kuwa umefanya hivyo. Lakini sasa sijui.
Mama usiogope.
Akuandalie tu dada yako baba. Muandalie na njaa.
Hoja.
Karibuni.
Sasa hivi.
Salama. Karibu.
Mama, tumekufuata wewe. Kwa nini mama umekuwa mtu wa matukio katika hichi kijiji? Umekuwa mtu wa ajabu ajabu katika hichi kijiji. Unaficha wahalifu katika hichi kijiji. Kwa nini unakiuka amri ya mwenyekiti? Nimetuma wajumbe walete watoto zako, lakini umekataa. Na unachodai katika hichi kijiji nini? Unachodai kuna hichi kijiji ni nini? Umekuwa mtu wa matukio sana wewe mama. Umekuwa mtu wa ajabu katika hichi kijiji. Unaficha wahalifu wewe, unaficha watu wa ajabu ajabu wewe. Hujui kama Debora mwanakijiji wa hichi kijiji? Lakini unamficha Debora. Na unajua mila desturi ya kijiji, atakayeficha mtu ambaye sio mwanakijiji anatolewa kafara.